Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yeah, of course. Mambo vipi mwanafamilia, mdau na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukuangazia na kukujuza mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia hapa kunako meza michezo mara baada ya uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kukamilisha saini ya beki kisiki, beki matata, beki mzuri kuweza kutumikia wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu mpya wa mwaka 2023-24. Mzee wa Kudere Ricardo Momo akaweza kuibuka na kuweza kuibua sintofahamu katika mtandao wake wa Instagram mara baada ya kuweza kuposti picha ambayo inamuonesha mchezaji huyo Che Malone akiwa ameweza kuvalia jezi namba 6 na akaweza kuuliza, je, huyu ndiye ambaye wao walikuwa wakitamba naye au siye? Na hii ni ile tambo za Ali Shaban Kamwe kuhusu ile jezi namba 6 ambayo walikuwa wakitamba nayo kwamba amekwisha kutua hapa na kunako ardhi ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji ambaye tayari amekwisha kumwaga wino pale kunako kikosi cha Young Africa. Ricardo Momo aliweza kutoa hiyo taarifa kwamba huenda Simba Sport Club imeweza kufanya tena umafia ambao umeweza kufanyika hapa kunako ardhi ya Tanzania kwa kuweza kumchukua Che Malone ambaye hapo awali taarifa zilikuwa zikiripoti kwamba anahitajika na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, japokuwa taarifa hizi zilikuja zikafa, hatukuweza kupata mwendelezo wa stori hii. Leo hii tunapata taarifa hizi ambazo zinahusu Simba Sport Club kuweza kukamilisha usajili huyu, lakini pia Ricardo Momo mzee wa Kudere anaibuka tena na nambari 6 ambazo inamhusu mchezaji ambaye anaimbwa, lakini pia ameshaandaliwa jezi nambari 6 pale kunako kikosi cha Young Africa. Je, ni huyu ambaye amekwisha kutambulishwa hapa kunako kikosi cha Simba Sport Club au ni mwingine ambaye bado Young Africa wao wameweza kumficha ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamlinda, lakini pia ataenda kuitumikia Young Africa katika msimu mpya wa mwaka 2023-24. Hizi ni update za usajili, tetesi zote za usajili kutoka katika vyanzo vya kuaminika tunakusogezea wewe mdau, mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV. Cha kufanya, hakikisha unaungana nasi katika familia hii kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja, utahakikisha kwamba umeweza kuungana nasi katika channel hii kupata taarifa za burudani, michezo pamoja na kisiasa, pasipo kusahau kule katika mitandao mingine ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, nako huko tunapatikana kwa jina moja la Sanga TV. Hakikisha huko unafuatilia taarifa zetu ambazo tunakuwa tukizitoa hapa katika channel ya Sanga TV. Tutaendelea kukupa taarifa. Je, jezi namba 6 ambayo Ali Shaban Kamwe anaizungumzia ni hii au nyingine?